Sisi kama Sandaland kwanza tulitoa tahadhari kwenye vyombo vya habari na kwa wafanyabiashara wenzetu wote, tukawatahadharisha kwamba uwekezaji unaofanywa kwenye vilabu vyetu ni muhimu sana kwa ukuaji na uendelezaji wa mpira Tanzania na michezo yetu. Na kama vile unavyojua, michezo ni ajira, lakini michezo inaongeza pato la taifa. Lakini michezo ni sehemu ya nembo ya nchi kwa sababu inaleta watu wengi. Kwa hiyo ni sehemu ya contribution kubwa kwenye swala la utalii. Kwa hiyo michezo ni uchumi wa nchi kwa mantiki hiyo. Sasa tukawaambia kwamba uwekezaji uliofanywa na GSM kwa Yanga ni mkubwa na kila mtu anajua, na uwekezaji uliofanywa na Sandaland kwa Simba ni mkubwa na kila mtu anajua. Kwa maana hiyo, sio vizuri mtu mmoja akatumia nafasi hiyo akaenda akafanya kopi akaleta nchini akauza. Maana yake akifanya hivyo anaua uwekezaji wa mwenzake, lakini anaua nguvu za klabu ile, kwa sababu klabu yoyote inapata nguvu kiuchumi, ndio inaweza ikanunua mchezaji bora, inaweza ikaandaa mashindano bora, inaweza ikakompiti na timu bora. Kwa maana kama haitokuwa na uchumi, haitokuwa klabu bora, na kama haitokuwa klabu bora, maana yake mpira wetu hauwezi kukua, na kama hauwezi kukua mpira wetu, hata ajira zile ambazo zilikuwa zinatakiwa kupatikana kupitia mpira zitakufa. Na nyinyi wachezaji watazamaji mnajua ajira, mpira ni ajira. Kuna watu wanaajiriwa kupitia mpira na wao wanafanya mambo makubwa kwenye jamii. Sasa leo tumekamata kontina mbili za jezi fake. Tumekamata kontina ya jezi ya Simba fake ambayo ina nembo ya Sandaland na Mo Sport, na huku nyuma imeandikwa Mo Dewji, Mo Dewji Foundation, na ina SS. Hii haikutokana na sisi, sisi wazalishaji wa jezi hii. Kisheria, anayetakiwa kuzalisha jezi ya Simba au alama yoyote inayochezwa na Simba kwa maana ya nembo ya Simba kuingiza kwenye soko la Watanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ni Sandaland, the only one. Ni Sandaland Sportswear Limited, si mwingineyo. Yoyote ataingiza kwenye soko jezi ya aina hiyo ambayo haina kibali au haijatokana na Sandaland, hiyo ni counterfeit, sio jezi halisi, kwa maana ya kwamba haiwezi kuisaidia club na haiwezi kuisaidia nchi. Hiyo inaua uchumi, kwa maana ya kwamba fedha itayopatikana kwa jezi hiyo haiendi kuongeza building capacity ya klabu husika. Na hii ndio tumechotokea hapa. Tumetoa tahadhari kwa muda mrefu na tulipita mguu kwa mguu. Kwa mfano kwa wafanyabiashara wa Kariakoo, wala wasilaumu, tulipita mguu kwa ugumu, na baadaye tuliomba, namshukuru mkurugenzi wa FCC. Mkurugenzi wa FCC alihutubia siku ya ufunguzi wa tenda ya Taifa Stars na akasema atapambana kwa hali na mali na wote ambao wanaweza wakaharibu uwekezaji kwa kuleta vitu fake. Na hii ni one of the product ambayo ni fake. Lakini haitoshi, kuna jezi ya Taifa Stars. Kumbukeni hivi karibuni Taifa Stars imequalify kwenye mashindano ya AFCON. Na kwa kuqualify huko na baada ya mpira wetu kukua na kwa kuwa tuna serikali imara chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imewekeza kwenye michezo pia na vilabu vyetu vimeanza kufanya vizuri, kwa mara ya kwanza tumepata AFCON kuwa launched kwenye nchi zetu, na nchi ya Tanzania ikawa moja ya host ya 2027 AFCON, na nyewe mnajua. Lakini tunapokuwa tunafanya maandalizi hayo, maana yake lazima sasa tutengeneze capacity ya uwekezaji wa mpira huo. Leo hii Taifa Stars kabla haijaingia kwenye soko tayari jezi imefekiwa na imeingia sokoni. Maana yake inaenda kuharibu uwekezaji wote unaotakiwa kufanya na Taifa Stars. Jezi ya Taifa Stars inapouzwa ndio inapata pesa ya uendeshaji wa ile timu, ndio inapata pesa ya kuweza kuwapa Wachezaji, ndio inapata pesa ya kuweza kuwapa mavazi wachezaji. Hii jezi ingeuzwa, hela yake inaingia kwa huyu aliyofeki. Basi. Kwa hiyo mmeona hii ni fake product. Umeona? Uwekezaji huu wa Taifa Star ni only Sandaland The Only One Limited iliyopata tenda yake. Na imetangazwa. Tulikuwepo pale kama mnajua Kilimanjaro Hotel ambayo sasa hivi inaitwa Haiti, Hayati. Tulikuwepo pale Hayati kulonji na waziri alikuwepo. Na namshukuru sana Dr. Ndumbaro ambaye anasimamia michezo, waziri wetu huyu anashirikiana vema sana sana na sisi na wana michezo, na kwa kweli kwa hichi kipindi chake tunaona michezo ni mchaka mchaka, na ameeleza siku ile, na mimi namwambia waziri, yale uliyoeleza siku ile haya hapa unayaona feki wanaanza kuleta. Na bahati nzuri sasa sisi tumekamata kutokana na intelijensia yetu, tumepata kupata jezi hizi zinavyoingia Tanzania na tumezikamata. Na tuliwaambia wafanyabiashara wajue, sisi pia ni wafanyabiashara, tunatokana na wao. Ogopa kufeki kitu ambacho yule unamfekia mko naye pamoja, hata ukamata tu. Hata ukamata tu. Tukawaambia, tumepita duka hadi duka, tukawapa tahadhari wafanyabiashara wenzetu kwamba jamani, tuache hivi. Kama unataka kufanya biashara ya jezi, njoo kaa na GSM, kubaliana naye ili kwamba ile hela utamlipa GSM ndio hiyo hiyo sehemu ya hiyo hela anaenda kuwekeza kwenye klabu ili kwamba klabu ifanye vizuri. Hiyo hela utamlipa Sandaland ndio hiyo hiyo hela itaenda kuwekeza kwenye Simba ili kwamba Simba ifanye vizuri, mpira wetu ukue. Lakini hiyo hela unaoifanya hivyo, maana yake ndio hiyo hela, mpira ukikua, uwanja wa Taifa utajaa. Ukijaa kuna viingilio pale, pesa inaingia, serikali itapata mapato, itapata mapato kupitia kodi pia. Sasa maana yake unaua uchumi wa nchi completely. Na niwaambieni waandishi wa habari, uchumi wa dunia sasa hivi unakuwa, lakini uchumi unakuwa pia ukiangalia vilabu duniani ndio vinaongoza sasa hivi. Hata mchezaji anayolipwa mshahara mkubwa duniani ni nani? Ni footballer, si sawa?
Yeah, footballer.
Si footballer?
Cristiano Ronaldo.
Sasa kuna mwingine. Yaani mtu anayelipwa anaandika mkataba wa timu nyingine. Kwa mfano hawa tumecheza nao tu Al Ahly. Kuna mtu pale ana mkataba wa zaidi ya bilioni 10. Ni nani hapa ana mkataba wa bilioni 10 ya mfanyakazi? Ni mpira ambao sasa hivi unaweka capacity ya dunia kiuchumi. Football ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kikatangaza nchi na kikaleta manufaa kwa nchi na hata kikaleta ajira kwa vijana wetu. Kijana mmoja wa Kitanzania au wawili au watatu tukiwatoa nje wakaenda kucheza nje kwenye level ya kimataifa au wakawa wa 10, uchumi wataupata, watakuza uchumi wa nchi yao kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sehemu yao itakuja Tanzania, kama tumevyoona Drogba alivyofanya kwao, George Weah alivyofanya kwao, si sawa? Na nyinyi ni mashahidi. Lakini wamekuza kwa ajili ya nini? Ya football. Kwa sisi tunajaribu kufanya biashara na football. Tulikuwa na uwezo na sisi wa kuweza, alafu watu wanakopa pesa. Mtu anaenda kukopa benki pesa nyingi, anaweka nyumba yake ya ujana wake, property aliyohangaika nayo. Wewe unaenda unafanya uharamia kama huu, maana yake unafanya nini sasa? Watu wameshindwa kununua nyumba. Pale Kariakoo kuna nyumba zinauzwa na watu wanapata kodi na wanaishi vizuri. Mtu anaona kuliko kununua nyumba hapa nikawekeza kwenye mpira. Si sawa? Wewe thamini uwekezaji wa mtu mwenzako sasa. Yaani mtu ameona kuliko kuwa na nyumba gorofa hapa. Sijui umeelewa? Mimi acha nisiwe na gorofa. Na unajua Kariakoo mtu akiwa na gorofa unajua kodi yake. Wewe unajua bana. Sijui umeelewa? Akiwa na gorofa pale Kariakoo akapangisha maduka, halali njaa. Anaishi vizuri, si sawa? Lakini mtu ameacha akasema hii hela nikawekeza kwenye nini? Kwenye mpira. Sasa thamini ule uwekezaji wake, na kuwekeza kwenye mpira manake sio manufaa yake peke yake. Ananufaika yeye na klabu na nchi. Kwa sababu hiyo klabu ikikosa uwekezaji, maana yake itafanya nini? Haiwezi kufanya vizuri, haiwezi kuendelea. Na uwekezaji wa vilabu umeweza kuongezeka baada ya hamasa ya wawekezaji kujitokeza. Kumbuka Uwekezaji wa kwanza ulikuwa wa bilioni 2. Uwekezaji wa mwaka huu wa sasa hivi wa msimu huu umekuwa bilioni 4. Si sawa? Maana ni mara mbili yao kwa misimu miwili tu. Si unaona visi trend inavyozidi kuongezeka? Kwa maana tayari capacity ya uwekezaji na uimarishaji wa vilabu vyetu unaongezeka, ndio tunatengeneza standard ya football. Sawa? Kwa hiyo tunaomba sasa waandishi wa habari, nyie kwa kweli mpaze sauti kwa kiasi kikubwa. Tanzania inabadilika na hata football ya Tanzania inabadilika, na wewe ni shahidi. Na tunaishukuru Azam. Azam inaishukuru sana kwenye michezo. Imeinua vipaji vya watu, imekuza vipaji vya watu. Kwa kweli is a super brand kwa sasa hivi. Mimi niseme kutoka moyoni mwangu. Kwa hiyo na sasa hivi kuna mchezo wa ngumi unaimarika na watu watawekeza pia kule, si sawa? Sasa football na michezo mingine ambayo Azam imekuwa ni sehemu ya kuinua vipaji hivyo na kusimamia hiyo michezo, kwa kweli mpaze sauti ili kwamba tupate ile quality ya football, tupate quality ya uchezaji wetu, ili kwamba tuingie kwenye world class. Kama sasa hivi ambavyo tunashukuru sasa tunaanza kuingia kwenye African class and the world class. Na leo hii tunaanza, Tanzania inamulikwa na dunia kwenye uwanja wa football. Lakini kwa sababu ya uwekezaji uliofanyika mkubwa, na nyinyi ni mashahidi, uwekezaji wa sasa hivi ni mkubwa. Wachezaji wetu wote wanaocheza kwenye vilabu vikubwa, hakuna mtu ambaye hana gari nzuri ya kutembelea. Zamani ilikuwa hivyo? Haikuwa hivyo. Lakini ule uwekezaji uliofanya ndio hii, kutokana na jezi hizi. Hizi jezi ndio zimesababisha uwekezaji huu ukawa hivi. Kwa hiyo ninaomba nichukue nafasi hii kama mfanyabiashara, kama mkurugenzi wa masoko na msemaji wa Sandaland, kuhakikisha kwamba jamani, tuache tabia hii. Mwenzenu huyu tumemkamata, na nyie mnaofanya hiyo tabia tunawajua. Tunawajua sisi. Ila unajua kama mtu unamjua, ukimsema na huna ushahidi anaweza kukushtaki akasema unampakazia, unamharibia jina. Si unajua hiyo kitu? Unamdefanya deformation. Na si kwa sababu tunaelewa na tuna ueledi. Nilikuwa namwambia mkurugenzi mwenzangu Sandaland, namueleza Sandaland ambaye ni Sanda, Sanda inatokana na Sandaland, inatokana na Sanda. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo namueleza Sanda ambaye of course biologically ni mdogo wangu, ni declare the interest. Sijui umeelewa? Namwambia hapana, tulia tu. Siku za mwizi ni 40. Ukiwaeleza hawa watakushtaki. Utawaambia umefanya deformation ya majina yao. Lakini tulikuwa tunawajua na tukawafuata kiungwana, tukawaambia bana, wewe tumepata taarifa zako, acha kufanya hiyo biashara. Lakini hawasikii. Sasa tumekamata mzigo live na nyinyi waandishi wa habari mmeshuhudia.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.